Afrika, Waafrika, Waafrika tunahitaji mapinduzi mapya ya fikra. Mwaka 1907 hadi mwaka 1913. Kipindi hicho nchi yetu Tanganyika ikiwa chini ya mkoloni huyu Mjerumani. Watafiti katika maeneo ya Tendaguru wakiongozwa na mwanasayansi Werner Jenisch aliyezaliwa mwaka 1878. Mtu huyu alikufa mwaka 1969. Walikuwa wanatafuta madini. Walikuta mabaki, naweza kusema masalia, skeletons, mifupa 5,000 yenye uzito wa tani 230 ya mifupa hii, urefu wa mita 13.7 kwenda juu. Hii inasikitisha mno. Mtaalamu mmoja na mtafiti wa Kijerumani Dr. Daniela Shiliat aliwahi sema na aliandikwa kwamba mjusi huyu alipata kuishi miaka milioni 150. Hivyo walikuta mabaki yake hayo yaliyokusanywa na yakapelekwa nchini Ujerumani mwaka 1909 na hadi mwaka 1913 na kuyaunganisha vizuri mno pamoja na kutumia kemikali ili yasisambaratike na kuyaweka katika jumba la makumbusho ya Ujerumani Naturkunde pale Berlin kwa maonyesho ya kitalii na kihistoria. Kinachoumiza ni kwamba Ujerumani ilikaa kimya hadi sasa. Ukienda katika jumba hilo la maonyesho ya kitalii na kihistoria unakutana na ukuta umeandikwa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha rekodi za dunia Guinness World Book, the world's largest mounted skeleton of dinosaur discovered in Tendaguru, Tanzania in 1907 to 1913. Nakumbuka Mei 25 mwaka 2016 aliyewahi kuwa mbunge wa viti maalum ambaye ameibuka sasa, Riziki Ngwale. Mama huyu alisimama kidete kuhoji ni kwa nini hatuchukui hatua dhidi ya mali yetu.
Kule Ujerumani kunafanyika exhibition kubwa sana ya kila mwaka ya ule mjusi, na mapato yanayoingia mle ndani ni makubwa. Tunataka tupate tozo kama royalty. Wenyewe wanasema sisi tunamtunza, ila zinazopatikana zote ni kwa ajili ya kumtunza. Lakini je, kama wasingekuwa na mjusi wangeweza kutunza?
Nimelileta hili kwa sababu Januari 30 mama huyu ameibuka na wenzie 10 wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiunda kamati maalum kufuatilia namna Tanzania itakavyoweza kunufaika kutokana na mjusi huyu baada ya uporaji ule kufanyika.
Ita engage stakeholders wote ambao wanahusu mjusi huyu. Kivutio hichi kikubwa kabisa katika nchi ya dunia ya kwanza Ujerumani kimetoka katika nchi ya Tanzania. Lakini nini Wanalindi wananufaika na mjusi huyu?
Ijulikane kwamba yule mjusi ametoka Tanzania na yule mjusi ametoka kwenye eneo moja la Tanzania. Faida wale watu wanaipataje?
Tunaliendeleza gurudumu hili kitaifa ili kuona kwamba taifa letu linanufaika na huyu mjusi ambaye kwa sasa yuko kwenye makumbusho kule mjini Berlin, Ujerumani.
Kutokana na uchungu wa nchi yetu, mmeona kwamba ni vizuri mkatumia muda wenu kuweza kuungana na Wizara ya Maliasili na kuweza kupigania haki ya Watanzania.
Nachoumiza ni kwamba kila mwaka Wajerumani wanapokea watalii zaidi ya 500,000 na kila mtalii hulipa kwa tiketi single kadi mtu mmoja euro 8, na ukienda na familia tiketi kadi ni euro 15 hadi 19. Tiketi zingine za mwaka huuzwa euro 32. Wachunguzi wa mambo wanasema Ujerumani inapata euro milioni 282 kwa mwaka kutokana na maonyesho ya dinosaur mjusi huyu kutoka Tanzania, huku taifa langu wa Afrika wa Tanzania hawa wakiwa hawanufaiki na chochote juu ya mali yao. Mali yao hii iko pale Ujerumani na Wajerumani wanatuona kama sisi mazwazwa hivi, na hili si swala la kufumbia macho.
Lengo letu hapa ni kuona hasa nchi inanufaikaje na mapato yanayopatikana kwa watalii wanaokwenda kumwangalia mjusi yule. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambacho tunajaribu kufocus hapa kama taifa, Ni kule ambako mjusi alitoka kwenye vilima vya Tendaguru, kwamba eneo lile la Tendaguru linaendelezwaje na linahusishwaje na historia ya huyu mjusi alipo sasa na huku alipotoka. Maana isichukuliwe tu kwamba watu wanasafiri duniani kwenda kumuona mjusi Berlin, lakini hawajui hata alikotoka.
Na wazungu hawa hadi leo hawakuwahi kuomba msamaha, kuomba radhi, wala hata kukiri makosa makubwa waliowafanyia babu zetu wa Afrika wakati huo. Ni lazima tujitafakari wa Afrika. Bado ninakumbuka katika vilima wilayani Kilwa, mkoani Lindi, katika kijiji cha Tendaguru. Hapa ndipo kuna historia pana ya maisha ya viumbe ulimwenguni. Ujerumani bila aibu hadi leo haiwezi kukiri kwamba huu si wizi kama unavyofanywa wizi wa rasilimali za Afrika na Tanzania ikiwemo, na mpaka leo inajimilikisha na kupata faida nono ya rasilimali za Tanzania. Moja ya rasilimali ilitoka wilayani Kilwa katika kijiji cha Tendaguru. Makumbusho haya yalijengwa mwaka 1889. Tendaguru ndio jina ambalo linatumiwa na watafiti na wataalamu katika machapisho yaliyomo kwenye makumbusho hayo ya Berlin, ambapo wanalitumia jina hilo kutambulisha mijusi wote wakubwa. Na ukweli ni kwamba pana mijusi wengi. Mjusi huyo anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka milioni 150 hivi na ana urefu wa mita 17.7 kwenda juu. Anakadiriwa kuwa na moyo wenye uzito wa kilo 400 hivi, na chakula cha mjusi huyo kilikuwa ni mimea. Mwanasayansi mtafiti wa mambo ya kale Dr. Daniela Ashliat anabainisha namna walivyopata umri wa mjusi huyo. Ni kwamba waliangalia makundi ya madini yalivyopangiliwa katika miamba nchini Tanzania. Masalio ya mjusi huyo yanatunzwa kwa kutumia kemikali maalum, na kwamba naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya ushirikiano wa kimataifa wa sayansi Dr. Christopher Hauser anasisitiza kuwa Tanzania inahitaji wataalamu wa mambo kale ambao wamepata mafunzo maalum ya kuhudumia masalia ya mijusi wa kale. Mimi hilo siligusi, lakini ile faida wanayopata Wajerumani ni kwa nini hawaileti Tanzania japo kwa asilimia chache? Hawa ndio tunaosema wanatupatia misaada wa Tanzania. Licha ya kuhifadhiwa masalia ya mjusi huyo toka Tanganyika, katika makumbusho ya Ujerumani kuna masalia ya viumbe wengine ambao ni nyoka, ndege, simba, chui na mijusi wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Makumbusho nchini Ujerumani yapo chini ya Wizara ya Elimu na Utafiti. Afrika, wa Afrika, wa Afrika tunahitaji mapinduzi mapya ya fikra.